Bila shaka ulishawahi kusikia habari za 50 Cent kununua tiketi za mbele kwenye onyesho la Ja Rule ili tu tamasha lionekane halina watu. Hii ni moja ya stori za kuchekesha za namna ya 50 Cent anavyowadhalilisha wapinzani wake. Mwanamuziki huyu na mfanyabiashara anafahamika kwa kuwabuli au tuseme kuwaonea wapinzani wake, na anapokuwa katika ugomvi na mtu huhakikisha anamdhalilisha ipasavyo. Sasa miaka 2000 akiwa katika kilele cha muziki wake, 50 Cent aliwahi kuongelewa ulimwenguni kote baada ya kununua jumba la kifahari lenye vyumba zaidi ya 50 lililokuwa likimilikiwa na mwanamasumbwi Mike Tyson. Ununuzi wa jumba hili ulikuwa na mazingira ya utata sana, na hata mpaka leo inaaminika kuwa 50 Cent alifanya manunuzi mabaya. Lakini nyuma ya pazia kuna habari kwamba 50 Cent alinunua jumba hilo kama kulipiza kisasi na kuonyesha jeuri yake kwa Mike Tyson. Je, Mike Tyson alimfanyia nini 50 Cent mpaka wakafikia huko? Wacha tuende pamoja katika video hii. Cha kufanya bonyeza neno like, halafu relax tuendelee na video yetu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kwanza kabisa nataka ufahamu kuwa jumba hili kwa sasa halipo chini ya 50 Cent. Nyota huyu aliamua kuliuza tena kwa hasara. Sasa kabla hatujafika kwenye kufahamu nini kilitokea kati ya 50 Cent na Mike Tyson, wacha nikupe historia kidogo ya jumba hili. Mike Tyson akiwa bondia mwenye jina kubwa duniani, alilijenga jumba hilo akiwa katika kilele cha mafanikio yake na utajiri. Kasri hilo lilikuwa kubwa kiasi cha kushangaza, lina vyumba 52, mabafu makubwa zaidi ya 20, mabwawa ya kuogelea, uwanja wa mpira wa kikapu, sehemu ya mazoezi na hata ukumbi wa kutazama filamu. Ndani yake kulikuwa na kila alichohitaji mtu kuishi maisha ya kifalme. Lakini Mike Tyson alipokumbwa na matatizo ya kifedha mwishoni mwa miaka ya 90 na mwanzoni mwa miaka ya 2000, jumba hilo likawekwa sokoni, na hapo ndipo jina la mmiliki mpya likaja. Mnamo mwaka 2003, 50 Cent, rapper kutoka Queens, New York, ambaye dunia ilianza kumjua kupitia albamu yake Get Rich or Die Trying, alinunua jumba hilo kwa kiasi cha dola za Kimarekani takriban milioni 4.1. Kiasi hicho cha pesa kilifanya jumba hilo kuwa makazi pekee yaliyouzwa kwa bei ya juu sana katika eneo hilo. Yalikuwa manunuzi ya kihistoria. Baada ya kulinunua, inadaiwa 50 Cent alifanya marekebisho yatakayoendana na vile anavyopenda, na inadaiwa alitumia mamilioni ya dola za Kimarekani. Baada ya kukamilika, 50 Cent alitumia jumba hilo kufanya sherehe za kila aina, kurekodi video za muziki na kualika watu maarufu kila wakati. Lakini kulikuwa na changamoto. Gharama za kuendesha jumba hilo zilikuwa kubwa mno, kwani ili kuhakikisha linakaa katika usafi na ubora wake, 50 Cent alihitaji wafanyakazi wa kila aina, kuanzia walinzi, watu wa bustani, wafanyakazi, watu wa usafi na hata marekebisho mbalimbali, achilia mbali bili za maji na umeme pamoja na malipo mbalimbali yanayotakiwa kulipia kwenye mamlaka za mji huo. Miaka ya baadaye, katika mahojiano yake, 50 Cent anadaiwa alikuwa akitumia takribani dola 70,000 kwa mwezi katika kulihudumia jumba hilo. Kiasi hiki ni makadirio ya shilingi za Kitanzania milioni 75, japo vyanzo vingine vinadai ilikuwa ni kwa mwaka na si kwa mwezi. Lakini hata hivyo pesa hii ni nyingi sana. Hata kama malipo hayo yalikuwa ni kwa mwaka, hii ilimaanisha kila mwezi alikuwa akitumia milioni 14 kwenye kulihudumia jumba hilo. Ilikuwa ni wazi kwamba jumba hilo limekuwa mzigo kwa 50 Cent. Baada ya kujaribu kuliuza kwa muda mrefu bila ya kupata mteja, hatimaye mwaka 2019 50 Cent alipata mteja, lakini akaliuza jumba hilo kwa hasara, kwani aliuza kwa dola milioni 2.9, gharama ya chini ikilinganishwa na gharama za awali alizonunulia. Na kama unavyofahamu majengo yanazidi kupanda thamani, lakini 50 Cent aliliuza kwa bei ya chini. Ingawa ilikuwa hasara kubwa ya kifedha, uamuzi huo ulimpa nafuu kutoka kwenye mzigo wa gharama za kila mwezi za kulihudumia jumba hilo. Baada ya kuulizwa kuwa kwa nini aliamua kununua jumba hilo, 50 Cent alieleza kuwa wakati analinunua jumba hilo Alikuwa ametoka kufanya ziara yake ya muziki na baada ya kumaliza ziara hiyo alikuwa na dola milioni 38 zimetulia benki, ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania bilioni 95, na anadai kuwa endapo zingekaa tu benki, watu wa IRS, ambayo ni mamlaka ya mapato ya Marekani, wangeanza kuimendea na kutafuta namna ya kuichukua, hivyo alihitaji kuifanyia matumizi. Na hiyo ikawa sababu yake ya kuanza kununua vitu mbalimbali vya kifahari ikiwemo magari na majumba. Sasa baada ya kufahamu historia ya jumba hili, wacha turudi kuhusu muunganiko wa 50 Cent na Mike Tyson. Na ili kuelewa hili, naomba nikurudishe tena mpaka mwaka 2000, maeneo ya Queens, New York nchini Marekani, ambapo 50 Cent akiwa nje ya nyumba ya bibi yake alishambuliwa kwa kupigwa risasi 9 sehemu mbalimbali za mwili wake, kuanzia miguuni mpaka mdomoni, jambo lililobadilisha kabisa namna yake ya kuongea. Bahati nzuri kuna rafiki yake alikuwa karibu, hivyo akamkimbiza hospitali ambako alipatiwa matibabu ya haraka yaliyosaidia kuokoa maisha yake. Sasa sheria za mtaani haziruhusu mtu kuongea na polisi na kueleza ni nani alikushambulia, hata kama mtu huyo ulimuona, kwani kwa kufanya hivyo utaanza kuonekana panya au rat au tuseme snitch, na hata watu wako wa karibu hawawezi kukuamini tena wala kuwa karibu na wewe. 50 Cent akiwa na elimu kubwa ya mtaani alilijua hilo, hivyo akaamua kukaa kimya, japo anadai alimuona mtu aliyempiga risasi. Lakini miaka ya mbele baada ya mtu huyo kuuawa, inaelezwa kuwa 50 Cent alifunguka na kudai kuwa aliyemfanyia tukio hilo ni mtu aitwaye Daryl Bum aka Homo. Baada ya jina hilo tu kutajwa, ndipo dots zikaanza kuunganishwa. Daryl alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Mike Tyson. Wawili hao walikutana kwenye jela za watoto, yani juvenile, ambako walijenga urafiki mkubwa. Baada ya kutoka jela, maisha yakaendelea. Mike Tyson akawa mwanamasumbwi mkubwa na tajiri, huku Daryl akizidi kujenga jina lake katika mitaa na kuwa mtu anayeogopwa sana, anayejihusisha na harakati mbalimbali nyeusi. Baada ya muda, Daryl anadaiwa kuwa bodyguard wa Mike Tyson, hivyo wawili hao walishibana sana. Sasa inadaiwa baada ya Daryl kufanya tukio la kumpiga risasi 50 Cent, miezi kadhaa mbele na yeye akauawa. Jambo hili lilimkasirisha sana Mike Tyson kiasi kwamba akatoa dau la dola 50,000 ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 125 za Kitanzania kwa yeyote atakayemuua aliyemuua rafiki yake. Mike Tyson hakuishia hapo, akaamua kuandaa pambano la ndondi na kulidedicate kwa rafiki yake Daryl. Wengi wanadai hapa ndipo kutopatana kwa 50 Cent na Mike Tyson kulipoanza, kwani 50 aliona kwamba Mike Tyson ametoa dau ambalo linaweza kumlenga hata yeye, japokuwa hakuhusika na mauaji ya Daryl. Lakini pia inaaminika kuwa Mike Tyson alihisi huenda 50 Cent amehusika na mauaji ya Daryl kwa namna moja au nyingine. Hivyo hali ya hewa ilivyochafuka kati yao, inadaiwa baada ya Mike Tyson kuanza kupata matatizo ya kifedha, 50 Cent akaamua kulinunua jumba hilo ikiwa ni kama ishara ya ujeuri na kumwadhibu Mike Tyson kwa ukaribu wake na mtu aliyetaka kumuua. Muunganiko huu unapingwa na baadhi ya watu, lakini wengine wanakubali kwa sababu 50 Cent si mtu wa kuachilia jambo liende bure, kwani aliliimba mpaka kwenye moja ya wimbo wake, na katika wimbo huo alielezea kitendo cha Mike Tyson kuweka dau ili aliyehusika na kifo cha Daryl auawe. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, unahisi hiki ni kisasi cha 50 Cent au aliipenda tu nyumba ya Mike Tyson? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.